Masuala ya michezo. Abu, karibu.
Shukran sana.
Tunafurahi kuwa na wewe, nafurahi.
Imekuwa wiki mbili, zimekuwa wiki mbili,
Mbona hujatupaga tano zile tano zetu zile unapitaga za
zimekuwa wiki mbili sijawaona nyinyi.
Ulienda kweli kweli kweli
Unajua muda mrefu hatujaonana Abu.
ni wiki mbili?
kweli. Yes, alikuwa
Ah, okay.
Honeymoon. Ulikuwa honeymoon?
Ali Mkayo.
Hapana. Si unajua jengo kubwa ili kwa nilikuwa upande wa pili.
Wewe utaoa lini kwanza?
Kwa issue ya kuoa. Ambapo kile mwenzako mnakaa naye jirani ameoa.
Ah! Bwana. Unajua Ali
Utaoa lini Abu?
Ali ameoa.
sasa hivi, Ali toka ameoa.
Moze kaoa.
Ali toka ameoa, Ali Mufti. Anavaa mashati marefu na muda mwingi anapaka lotion.
Na anaondoka mapema.
Alafu kuna Rashid Seif.
Anaondoka mapema usisahau.
Rashid Seif toka ameoa. Mbona bana? Rashid Seif toka ameoa anakula tende na anavaa viatu vya farasi.
Achana na Rashidi.
Kwa hiyo ndoa yake ina shida.
Travolta.
Rashid Seif ndoa yake ina shida, ina tabu.
Hapa.
Alafu kuna Salama Ngale.
Achana naye, sikiliza.
Salama Ngale alipata mchumba akaanza kumchambua.
Abu.
Kamwacha.
Hiyo angale kali.
Salama Ngale kapata mchumba anaanza
Tupitishe kwenye taarifa za mtandaoni.
Bana,
kumchambua.
Afanye mambo afanye aje?
mitandaoni tutakuja tuongee vizuri.
Afanye wewe.
Mitandaoni yametokea mengi sana na hapa kwa ufupi tu tumekukusanyia.
Katika hayo yote kuna jambo tunalizungumza la Arsenal lipo?
Ngoja kwanza. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram walikuwa na taarifa kuhusiana na Mtanzania ambaye amewakilisha vyema taifa katika michuano ya golf huko nchini Kenya, na jana alikutana na waziri na kulikuwa kuna zawadi maalum ambayo alimkabidhi pale, na anaitwa Vicky, jina lake ni Vicky Elias ambaye katika michuano ya golf ya pale hapa Lugalo alikuwepo pale.
Lugalo.
Kwa hiyo kama amekabidhiwa zawadi yake, Mtanzania pekee ambaye tutakuja kuona taarifa hiyo pia amefanyaje.
Okay, ni Mtanzania pekee. Okay.
Hongera kwake kwa kile ambacho amekifanya pia.
Kwanza unaijua gofu, wakati tunaweka mambo sawa tuweze kupata hizo taarifa. Gofu, ni mpenzi wa gofu.
Na uonaona ule mchezo. Mi michezo yote huwa naifuatilia nijue tu ikoje ikoje.
Ile michezo huwezi kucheza Mangasole, una maisha magumu. Hawezi kucheza kuda basi sababu anaonyesha kibatafuzi kile inaitwa nini, vivespa sijui. Uelewa?
Inaitwa kliki, ni ghali kuliko
Sijui nini.
Sasa
Gofu Abu anaweza kucheza gofu sababu Abu kama bisho fulani.
tusikilie Rashid. Unaijua gofu. Gofu anaifuatia sana Michael Nguli, ni miongoni mwa pia wachambuzi ambao wanafuatia Michael Nguli.
kina Tiger Woods.
Hapo
Sasa yeye gofu anaijua nguli.
Wewe gofu anafuatilia nani?
Anaifuatia Nguli na mara nyingi huwa anakutana
Nguli kabati lake mara mwisho kulitoa lini?
anakuwa
huwa anafuatia na huwa anaambatana na
Kabati lake kulitoa kazini mwisho lini lile pale?
Nguli huwa anajiona kama Tiger Woods muda huo.
yes, na muda mwingine huwa anafanya makala zinazohusu gofu.
Bwana hii hapo hiyo.
Yeah, hii hapa.
Hiyo michuano ilikuwa ni ya Muthiaga Ladies Open 2023 ambayo imefanyika huko nchini Kenya, lakini jana ilikuwa ni michuano ya golf ambayo inafanyika hapo Lugalo. Hii inaitwa Lugalo Ladies Open kwa mwaka 2023 kwa hapa Tanzania.
Wow.
Sasa
Kwa ni ya wanawake hatupo.
wanawake watupu watakuwepo hapo. Kwa hiyo Waziri Pindi Chana, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ndo alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ambapo pia Mtanzania Vic Elias naye aliweza kupata zawadi yake katika kupongezwa.
Tumpongeze.
Naam, ni jambo jema, ametuwakilisha vizuri.
Jambo jema sana kwa kuwakilisha.
Michezo iko mingi.
Viki ni huyu, ni huyu.
Ni huyu anayekabidhiwa.
Huyu.
Viki ni yuku huyu.
Huyu.
Ni huyu bwana anakabidhiwa.
Ah, huyu.
Huyu unamuona kabisa ni mmoja wa waandaaji, wamevaa jezi.
Sasa mbona kavaa kitenge mwanzo mwisho?
Ni
Sasa ile
Vazi la
kacha.
siku ya kita.
Kitanzania.
Ni kacha.
Vazi la Kitanzania, yes.
Tamaduni wetu.
Na alikuwa anadumisha.
Muulizeni ulitaka avae abaya au?
Vazi la Kitanzania,
Tuendelee bana.
Hii ni taarifa ambayo hii inakuja sasa. Ni taarifa ambayo Rashid Hamis anaitaka kweli kweli. Inahusiana na Pamba. Pamba jana walipoteza mchezo wao wa playoff ya kwanza kabisa wakicheza na Mashujaa ya hapo katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma.
Kigoma.
Na mchezo huu wenyewe Pamba wanasema kwamba mchezo umemalizika, wamepoteza kwa mabao 4 mbele ya Mashujaa. Kilichotokea Kigoma wamekipokea. Wamemaliza mchezo wakiwa pungufu kwa wachezaji wawili tegemezi, beki Yusuf Mgeta na mshambuliaji Mashaka Adam. Lakini daktari wao pia Geoffrey Chapa alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo huo.
Kwa hiyo muda wote walikuwa hawana daktari.
Hawakuwa na daktari kwa hiyo manake.
Kadi nyekundu tatu jamani.
Bana, ngoja nikwambie.
Kadi nyekundu tatu.
Hawa bwana, hawa Pamba ni timu ya vituko sana.
Ehe.
Hawa Pamba wakati wanakwenda Kigoma, umeona bana, kwa mujibu wa msemaji wa club, umeelewa? Alisema tunakwenda Kigoma, tuna hali mbaya sana, Sio kiuchumi.
Kiuchumi
Tuna hali mbaya kuelekea hiyo mechi, kwa maana morali zetu ziko chini sana na hatutarajii chochote kwenye hiyo mechi, na ikiwezekana tutaenda kutimiza kanuni.
ziko chini.
Huyo
Hayo anasema msemaji
Msemaji
msemaji wa
Huyu ni
wa
Moses William.
msemaji.
Pamba Moses, tutaenda kutimiza kanuni.
Moses William.
Kwa hiyo tunaweza tukafika pale tukacheza na wachezaji 8 au 7. Idadi kubwa ya wachezaji wameumia, wanaumwa. Wengine wanaumwa malaria, wengine wanaumwa kichwani. Umeona bana?
kichwani nini sasa?
Pamba sasa hiyo tafsiri mimi hayo ni maneno aliyosema msemaji.
Umenukuu. Okay.
Hawa Pamba wamemaliza ligi. Tofauti ya Pamba na Mashujaa ni alama 10.
Ilikuwa 49 kwa 59.
Ni alama 10.
10. Pamba yuko juu.
Pamba iko juu.
Nafasi ya 4.
Kwa mujibu wa msemaji, mazingira alikuwa anatuelezea Pamba kabla hawajaenda Kigoma, ulikuwa unategemea Pamba anaenda kupoteza hii mechi.
Kujua ni mechi aina gani.
Goli nne. Goli nne.
Kaka hata angefungwa 8. Yaani kwa mazingira ambayo alieleza msemaji.
Sasa
Sasa angalia hilo andiko.
Na zile nyekundu zote
Iandiko lina lawama afu la kinyonge.
Unaona hilo andiko?
la kiandamizi sana.
Nimependa ujumbe wa Mwanza Queens, wanawaambia kwamba katika mpira wa miguu inawezekana, rudini tujipange ili tuweze kushinda mabao
Sasa
Au ni
5-0. Hawa ni Mwanza Queens.
Hawa hawawezi kupindua.
Mwanza?
Unajua kitu ambacho hawezi kupindua?
Mwanza Queens.
Sasa rais labda wanacheza na Queens wenzao.
Huu ulimi Masela anawaambia taarifa ya kinyonge kabisa.
ila mimi kitu ambacho naamini, tuachie ngoma Mashujaa. Tuachie ngoma Mashujaa.
Mashujaa
Unajua Pamba hawa wamejitoa kwenye ushindani wa wenyewe.
Mashujaa watapambana, yani Mashujaa watapambana na timu yoyote ambayo itatoka huku kwenye ligi.
huku juu.
Atapambana.
Hawawezi kuwatoa.
Yaani
Ambapo kwa upepo ulipo sasa hivi,
Sio kuwatoa, yani watajua jinsi watakavyopambana nao. Yani mimi namaanisha hivyo.
kwa upepo ulipo sasa hizi ni KMC au Mtibwa.
Mtibwa au KMC. Na hasa Mashujaa akikutana na KMC.
Sawa.
Mtibwa tena mechi hizo ndo anazozipenda hivi.
Ni Mtibwa ni KMC? Nani anapenda hizo mechi? Mtibwa au KMC?
Mtibwa anazipenda sana hizo mechi.
Tuenda kwenye taarifa nyingine.
Bana, mkuu wa idara ya habari na
Au sio?
toka huko.
mawasiliano, mkuu wa idara, tuweke hapo kabisa mstari. Huu ni mkuu wa idara, anapenda sana upige mstari hapo.
Kwa idara.
Mkuu wa idara ya habari
Sio meneja wala afisa wala
Sio msemaji.
wala sio msemaji.
msemaji.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi amemshtakia Mayele kwa wachezaji wa Azam FC kwa andiko ambalo
Babu Zaka.
Zaka amefanyaje?
aliliweka. Amewashtakia wachezaji, yani
Yaani wachezaji wa Azam wameshtakiwa kwa Mayele. Au Mayele?
Mayele ameshtakiwa kwa wachezaji wa Azam
Mayele kashtakiwa kwa wachezaji wa Azam.
kwa mujibu wa andiko lake ukilisoma.
Hebu tuisome.
Okay.
Anasema kwamba anikukumbusha kunywa dawa, anataka upone na sio kwamba amekuroga. Huyu ni Zaka Zakazi. Anasema kwamba asante kwa Mayele kwa kutuamsha kwenye usingizi mzito. Japo maneno haya yanaumiza, lakini inawezekana ndio ukweli, yanatakiwa kuchukuliwa kwa mtazamo chanya badala ya hasi. Manaudha wetu amewatag hapo
Sospeter
Huyo nani? Bruce Kangwa.
Sospeter Bajana na Bruce
Bajana na Bruce Kangwa.
Sospeter.
Kangwa akisema kwamba ongeeni na wachezaji wenzenu wa Azam FC kujitafakari anachokisema huyu jamaa hapa. Hivyo ndivyo yeye anavyochukulia, na inawezekana wachezaji wengine pia klabuni kwa maana ya Yanga wanawachukulia hivyo wachezaji wa Azam FC na au mitaani kwa ujumla pia na wao wanawachukulia kwa namna hiyo. Mpira unachezwa hadharani na kila mmoja anaona na anatafsiri anavyoweza. Yeye ndio kawatafsiri hivi, basi na nyie muweze kuamka.
Okay. Kwa amemshtakia kwa Sospeter Bajana.
Huko mwisho kamalizia amesema kamthibitisheni Tanga.
Uko mwisho kwamba
Yaani katika ile andiko lote alichokisema nendeni mkathibitishe Tanga.
hicho alichokisema sicho, si ndio?
Nafikiri hiyo kauli ndio umesema mshtakia.
Mimi bwana tulikuwa tunajadili hapa. Tulikuwa tunajadili hapa. Mimi niliungana na Fiston Mayele na bwana msemaji naye kama ameweza kuchukua mkuu wa habari, mkuu wa idara kama ameweza kuwashtakia kumshtaki Mayele kwa makapteni wa Azam, basi nafikiri waanze na Coastal Union na mwendelezo wa msimu ujao.
Mkuu wa idara. Sasa tuangalie hii.
Tuna dakika chache sana Rashid.
Simba wametupa ratiba yao kukamilisha ligi kwa maana kwamba watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons,
Graphics nzuri.
Umetumia neno zuri.
Tanzania Police. Ni neno ambalo liko na mchezo mwingine ni dhidi ya Coastal Union. Bila shaka ni Coastal Union michezo miwili ambayo imesalia kwa upande wa Simba, mchezo wa tarehe 6 Juni na tarehe 9 Juni.
Kwa hiyo hapo wanamshusha polisi,
Wakimfunga huyu anashuka daraja, si ndio?
ndio wanamshusha, yani hapo wanamshusha polisi, hapo
Ndio.
Sawa.
anacheza na Coast.
Sawa,
Okay.
Au Coastal.
taarifa nyingine?
Taarifa nyingine bwana inatoka kwa CAF. Wenyewe wanatuambia kwamba bao ambalo lilikuwa ni bao la pili dhidi ya Marumo Gallants kati ya Yanga wakiwa ugenini. Bao lenyewe lilifungwa na Fiston Kalala Mayele na bao hilo limechaguliwa kwa bao bora la wiki kwa maana ya wiki ya CAF Champions League.
Tuende tukiwa tunamaliza maliza kupitia ukurasa rasmi kabisa wa BR Football, na walikuwa na taarifa nyingine ambayo inahusiana na Vinicius Junior ambaye hapa ndipo kisekeseke lake lilipoanza.
La ubaguzi wa rangi.
Kumbuka usiku mzima ule ilikuwa ni Vini, Vini Junior, Vini Junior.
La jana ile.
Kwa mara nyingine tena amekutana na kadhia ya kubaguliwa kwa rangi na ameizungumza La Liga pia.
Na ameisema sana La Liga.
La Liga imekuwa kama inabeba hivi mashabiki ambao wanakuwa wanaonyesha vitendo kama hivi, hawachukui
Ikichochea hiko kitu.
Action.
action ambazo zinatakiwa. Huyu ni Vini Junior hapa ndo alipokuwa anamuonyesha bwana shabiki yule ndo kanibagua yule, na basi mpaka mwisho wa mchezo kama ameonyeshwa kadi nyekundu, yeye mwenyewe ambaye analalamika. Sawa, Bleacher Report ama BR, hawa ndio mababa wale wa BR Football unawajua.
Okay.
Sasa nyumbani ni hapa, wanatuambia kwamba conference finals ama zile fainali za ukanda zinaendelea huku Marekani. Kuna kanda tofauti tofauti, na hapa tunazungumzia mchezo wa hii hockey, unaijua mchezo wa magongo ule, Mchezo wa magongo wa kwenye barafu, lakini mchezo mwingine ni NBA,
Hapana. Ice hockey naijua. Naijua.
Unaitwaje mchezo?
zinaendelea fainali mbalimbali za conference.
Ice hockey.
Kwa hiyo Lakers hapo Lakers anakula kifagio.
Mpaka sasa Lakers anaweza akala fagio, lakini pia Boston Celtics naye anaweza akala fagio.
Fagio hiyo. Shughuli ishaisha hiyo.
Kwingine?
Hapo tupo mwisho
Tumemaliza. Huu mchezo wa ice hockey naujua.
Uko vizuri?
Na jinsi ambavyo niliujua ni katika kutafuta maisha.
Wewe umecheza wapi na Tanzania hamna hizo?
Sijaucheza, mimi nimeujua kupitia kutafuta maisha.
Basi.
Kashatoa sababu.
Tunaenda mapumziko. Kabla kwenda mapumziko, ngoja nikusomee taarifa za joto la Afrika ambazo tunazo sasa hivi.
Bwana, mimi naacha.
Bwana, kila la heri bwana Abu.
Hapo timu ya vijana
Fanya wewe bwana.
Tumefurahi.
ameshaondoka. Sasa tusome taarifa ambazo zipo kwenye joto la Afrika.
Azam TV, burudani kwa wote.